Simchi Mungu wala sijali watu, kwa sababu huyu mjane amenijejia, nitampatia nini? Kwa hiyo anachotuambia ni hivi, maamuzi yoyote yanatakiwa yazingatie nini? Kwanza kumcha Mungu na pili kujali watu. Kama humchi Mungu, maamuzi yako lazima yatakuwa mabovu, kwa sababu huna hofu ya Mungu. Na kama hujali watu kwamba hii ni roho Mungu aliyoiumba, anayetaka ikae vizuri na nini, anataka tuiheshimu utu na kuthamini hivyo, huwezi ukafanya maamuzi sahihi. Sasa mfano mzuri, waangalie wale wakunga kwenye Kutoka sura ya kwanza mstari wa 17. Wale wakina mama walioambiwa na Farao, watoto wote watakaozaliwa wa kiume nendeni mkafanye nini? Mkawaue. Wale wakina mama walizingatia mambo mawili. Kwanza, Biblia inasema pale, wale walikuwa wana hofu ya Mungu, walikuwa wanamcha Mungu. Lakini pili, walikuwa wanajali roho za watu. Wanasema watoto, kwa nini tuwaue watoto hawa? Kwa nini? Hayo mambo mawili yaliwafanya wao wafanye maamuzi ya kutotekeleza amri ya mfalme. Walikataa. Lakini wakiongozwa na nini? Wakiongozwa kwanza kumcha Mungu, lakini pili kujali watu. Kiongozi asiyemcha Mungu, maamuzi yake yatakuwa hovyo siku zote. Kiongozi asiyejali utu wa watu, asiyeheshimu utu wa watu, hawezi kuwa na maamuzi sahihi. Hawezi. Herode alivyokata kichwa cha Yohana hakuwa na mambo haya mawili. Hakumcha Mungu, lakini hakujali watu. Kwa hiyo akafanya maamuzi ya kikatili yasiyo na tija. Bwana asifiwe sana. Mpaka hapo tuko pamoja? Kuna swali lolote? Kwa hiyo wewe kama kiongozi, uwe kwenye praise, uwe kwenye kwaya, uwe sijui mchungaji, uwe shemasi, uwe mzee wa kanisa, maamuzi yako yanabebwa na haya mambo mawili. Kwanza, kumcha Mungu. Yaani yale maamuzi lazima yawe yamebebwa na hofu ya Mungu, kwamba hiki ninachofanya kinampendeza Mungu. Mungu akiniangalia anaona kwamba hukumu niliyoifanya kweli ni sahihi, au nimependelea mtu, au nimefanya kwa ujeuri wangu, au nimefanya kwa kiburi changu, au nimedharau watu. Yaani Mungu ananionaje? Nimejali watu, nimeheshimu utu wa watu, nimefanya kweli kwa utukufu wake. Lazima ujipime hapo. Vinginevyo kuna kuwaga na maamuzi ya ajabu ajabu sana makanisani, kwa sababu ya wivu tu, kwa sababu ya chuki tu, kwa sababu tu ya kutaka kuwapendeza watu fulani, watu wanafanya maamuzi ya hovyo ya hovyo. Hata kwenye vikao mtu anatoa hoja za kufanya maamuzi ya kukandamiza mtu mwingine, na unashangaa, yani yanapita yanapita, lakini hakuna mtu mwenye hofu ya Mungu kusema kwamba haya maamuzi hayajakaa sawa, hayajakaa sawa, hamna hofu ya Mungu hapa. Nyinyi labda mnaweza msione, mimi nimeona kwa sababu nimepita kwenye mavikao ya wachungaji na nini, wazee wa kanisa, mchungaji anahamishwa anapelekwa huko. Ukiangalia hayo maamuzi hayakuwa na hofu ya Mungu, ni chuki, ni uovu, ni kila kitu huko ndani, lakini watu wanafanya kwa jina la Mungu. Hapana, hapana, hapana. Sasa kama hakuna swali, ninayo assignment ya mwisho kabla hatujakwenda kwenye chai. Swali la kwanza, je, umeshawahi kufanya maamuzi bila kuzingatia mambo hayo mawili? Toa mfano. Wewe binafsi. Hapa tunazungumzia wewe binafsi. Hatuzungumzii nadharia ya mtu fulani. Hapa tunajichonga sisi wenyewe, tunajichonga sisi wenyewe. Wewe jikague kwenye maisha yako, wapi wapi. Umeshawahi kufanya maamuzi kwenye maisha yako bila kuzingatia haya mambo mawili? Hiyo ni kwenye familia yako, sijui kwenye maisha yako, sijui kwenye nini, kwenye uongozi uliopewa, yani mpaka hapo ulipofika. Umeshawahi? Toa mfano kwa sababu utatujenga. Sawa sawa? Usione aibu wala nini, kwa sababu hapa tunajengana tu. Umeona? Tunajengana kwa sababu tunataka kuwa Na culture ya uongozi. Nataka kutoa culture ya uongozi. Nataka humu ndani karibuni kila mtu awe kiongozi. Hata kama haongozi, najua mahali fulani nitakuwa naongoza. Kwa hiyo ni culture ya viongozi, kwa sababu uongozi ndio kila kitu. Uongozi ndio kila kitu. Uongozi ukiwa mbaya, hakuna taasisi inaweza kwenda. Uongozi ndio yani ili mwalimu aweze kufundisha, ili sijui mwimba kwaya aweze kuimba, ili sijui nani, inategemea na uongozi. Inategemea na uongozi. Swali la pili, kama kiongozi ni sehemu kama kiongozi ni sehemu ya tatizo na yeye hajui kama ni sehemu ya tatizo, je, anaweza kutatua tatizo? Kama sio, asaidiwe vipi? Nasema hivi, kama kiongozi ni sehemu ya tatizo, yani yeye mwenyewe kiongozi ni sehemu ya tatizo, na yeye hajui kwamba yeye ni sehemu ya nini? Ya tatizo. Tuko sawa? Yeye kiongozi ni tatizo na yeye mwenyewe hana ufahamu, hajui kwamba yeye ni sehemu ya tatizo. Sasa je, katika hali hiyo anaweza kutatua tatizo? Kama ndiyo, utasema ndiyo. Kama sio, asaidiwe vipi? Tumeelewana? Swali la mwisho. Je, umeshawahi kumhukumu mtu kwa kutumia hisia? Yaani bila kuwa na taarifa sahihi, na baadaye ukajua kuwa hukumu yako ilikosa taarifa sahihi. Je, ulichukua hatua gani? Kama ndiyo, ulichukua hatua gani? Hapa tunaangalia maisha ya kiongozi, maisha yako wewe. Je, umeshawahi kumhukumu mtu kwa kutumia hisia? Ukaungaunga doti tu, ukaunga doti, ukatoa hukumu kwamba huyu bwana, wakati huna taarifa za kutosha, wala sio tu za kutosha, huna taarifa sahihi.